Naam, Jumatano ya Juni 15, 2016. Hii ni Habari Clouds. Karibu, tunayo mengi. Kumbuka tu pia leo hii imekuwa ni siku ya kimataifa ya kuangazia matatizo yanayowakumba wazee. Mimi ni Godfrey Kusolo, karibu.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Moja kwa moja tuanze kwa kuangazia ndani ya habari Tanzania, ambapo wakati siku ya mtoto wa Afrika ikitarajiwa kuadhimishwa kesho, baadhi ya watoto ambao waliahidiwa kazi za ndani wamejikuta wakihifadhiwa katika madanguro na kushawishiwa kujihusisha na biashara ya ngono katika eneo la uwanja wa Fisi Kinondoni jijini Dar es Salaam. Tibashima Edward ametembelea eneo hilo na kutuletea taarifa ambayo inasomwa na Tamimu Adam.
Ukiliangalia kwa nje jengo hili ambalo limebatizwa jina la ukumbi wa Kariakoo, eneo la uwanja wa Fisi, huwezi kubaini kinachoendelea ndani. Kumbe ni danguro linalotumika kuhifadhi watoto wadogo ambao wanashawishiwa kujihusisha na biashara ya ngono ambayo inaelezwa kushika kasi katika eneo hilo. Lakini je, ni mbinu gani inatumika kuwarubuni watoto hao ambao wanasafirishwa kutoka mikoa mbalimbali nchini na kuletwa eneo hilo? Huyu hapa mchungaji wa kanisa la Jubilee International Ministry lililoko katika viwanja vya Fisi.
Na wanawachukua vijijini kwa kusema hivi, unajua watu wanapenda kuja mjini hapa na wengine wanahitaji kazi za ndani na vitu kama kwa wanachukuliwa kwa kuambiwa kwamba twende kuna kazi ya ndani. Akifika hapa hiyo kazi haipo tena, bali anaanza kufundishwa kwamba lazima kuna kazi hii unatakiwa ifanye.
Na baada ya kurubuniwa wanaletwa katika danguro hilo na kupewa mafunzo juu ya namna ya kujihusisha na biashara hiyo ya ngono.
Kwa hiyo hawa watoto wanachukuliwa kwenda kuonyeshwa zile picha zinawasisimua, wanaonyeshwa mbinu mbalimbali, vitu vinavyofanyika. Ni posa sasa wakishatoka kwenye kuonyeshwa hiyo ni kama training field yao. Wakishamaliza kuonyeshwa wanakuja sasa wanaambiwa sasa anza sasa kufanya. Na watoto hao kweli wanateswa.
Wakishaonyeshwa filamu hizo, watoto hao huanza kujihusisha na biashara ya ngono kwa watu waliowazidi umri kwa bei ya wastani ya shilingi 20,000 hadi 30,000, huku wakiambulia shilingi 3,000 pekee.
Yaani watu ambao ni baba zao, ni babu zao, lakini kwa sababu yuko hapa mjini na anataka endelee kuishi hapa mjini, lazima afanye hizo biashara. Kwa huo ndio utumwa wa ngono uliopo kwa watoto miaka 10 na kuendelea mpaka kwenye 15.
Ni maumivu makali na ukatili wa hali ya juu ambao watoto hao hukumbana nao. Lakini nani wa kuangazia hili? Jeshi la polisi, ina maana mmeshindwa kabisa kudhibiti biashara hii ya ngono na kuwaacha wamiliki wa madanguro wakiendelea kutamba mitaani bila kuchukuliwa hatua?
Naam, na kesho ndiyo siku ya kimataifa ya mtoto wa Afrika. Hapo kesho, kumbuka tu kama Clouds Media, baadhi ya vipindi na vitakuwa tu vikitangazwa moja kwa moja na watoto hao. Tuachane na taarifa hiyo ya kuangazia masuala ya haki kwa mtoto wa Afrika. Wananchi wameeleza kutoridhishwa na utendaji wa kazi wa jeshi la polisi nchini kutokana na kushamiri kwa baadhi ya vitendo vya uhalifu ikiwepo wizi na uporaji, wakati mwingine hadi nyakati za mchana. Recho Chizoza ametuandalia taarifa inayosomwa na Mahija Zayumba.
Hawa ni askari polisi kutoka kisiwa cha Rhode kilichopo katika jimbo la New England nchini Marekani, na hapa wakiwa mazoezini. Hakika kazi yao inapendeza kweli kweli.
Left, left, right, left, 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 right, left.
Na hawa ni askari polisi kutoka chuo cha polisi Moshi wakiwa katika gwaride la kuhitimu mafunzo yao, tayari kabisa kuingia mtaani kuwatumikia wananchi. Matumaini ya askari anapohitimu mafunzo ni kuwa mtumishi mzuri wa wananchi, naye mwananchi hutegemea mambo mazuri kutoka kwa askari. Lakini hali iko tofauti kwa kijana huyu Mohamed Juma ambaye abadan anasema hawapendi kabisa polisi kwa mambo wanayoyafanya, hususan pale wanapopewa taarifa za kuwepo kwa matukio ya uhalifu.
Wakati mwingine unalitaarifu jeshi la polisi, linakuwa linachukua muda kufika eneo la tukio. Mpaka wanafika eneo la tukio unakuta wahalifu washafanya ya kwao, wameshaondoka.
Ngacha Rashid naye analalamikia kukithiri kwa vitendo vya uhalifu mitaani wakati jeshi la polisi lingalipo.
Ikiwa mikutano ya vyama vya siasa vikao vinataka kufanyika, wanakuambia kuna intelijensia umeipata. Sasa intelijensia isingetumika huko ili waweze kukomesha.
Lakini unashangaa unaona matukio kila siku, mara wanauana wenyewe, mara hivi, lakini polisi unakuta wapo.
Unaweza kuamini kwamba jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Manzese, watu wanaporwa mchana kweupe licha ya kuwepo kwa jeshi la polisi? Mwandishi wa habari hii ni shuhuda wa matukio hayo baada ya kuporwa simu yake ya mkononi akiwa kwenye harakati za kutafuta habari. Je, hali ya usalama ikoje kwa wakazi wa eneo hilo? Huyu hapa Elizabeth Livingstone.
Tunapigwa, tunaumia, tunaporwa, watu wanaingia ndani, wanafikia hatua kufikia hatua kwenda kusachi vitu ndani.
Licha ya kushamiri kwa vitendo hivyo, vituo vya polisi ni vyeupe, ambapo Clouds TV imepiga kambi kwa saa kadhaa kwenye kituo cha polisi Kijitonyama maarufu kama Mabatini na kushuhudia hali hiyo. Kama ningekuwa naandika barua, ningeanza kuandika hivi: kwenu jeshi la polisi Tanzania, kwa taarifa yenu, huko mtaani wananchi wamewachoka, hawataki kuwaona wala kuwasikia. Wamechoka, wamechoka kweli kweli, hatuwezi kuwaficha, huu ndio ukweli.
Haya, jeshi la polisi. Leo ni siku ya kimataifa ya kupinga vitendo vya unyanyasaji dhidi ya wazee. Bado wazee wameendelea kukabiliwa na changamoto ya kimatibabu wanapoumwa, licha ya sera ya taifa kutoa kipaumbele kwa wazee katika swala zima la matibabu. Taarifa ya James Liatu ikisomwa na Doto Bahemu inafafanua hapa.
Kuna usemi usemao ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo.
Ukiona mtu mzima mama analia mbele za watu ujue kuna jambo.
Mzee Bakari Chamuungwana ukimtizama kwa makini machoni mwake ni dhahiri kuwa utagundua kuna jambo linamsibu kutokana na machozi yanayomtoka. Umri wa mzee Chamuungwana pamoja na mzee Chilongola umekwenda sana, na changamoto inawakabili inawafanya kukosa raha ya kuitwa wazee.
Na dawa zinapatikana kwa shida. Nimetoka Bunju nimekuja hapa, lakini huduma ya huyu mzee, huduma yake inafaa sana.
Inaendelea vizuri, lakini wananipima wanasema wewe una presha 204. Basi kwa hiyo huwezi kufanya operation, utumie mipira na dawa hizo.
Dr. Daniel Nkungu ni mratibu wa tiba kutoka hospitali ya Rufaa Mwananyamala, ambapo anabainisha utaratibu wa matibabu kwa wazee katika hospitali hiyo.
Changamoto ilionayo, of course, wakati mwingine serikali haileti fedha kwa wakati za ruzuku ambazo zinasaidia kununua vitendanishi na vifaa tiba na dawa za wazee. Dawa wanazotumia ni expensive.
Kwa hiyo akifuata taratibu hizo, halafu na ajiepushe na kuwa nafikiri sana, au wakati mwingine anakaa kama amepotea, anakuwa nafikiria, unakuta ameweka mkono hapa, anakuwa na mawazo.
Hakika wazee ni hazina, ndio maana hata wahenga walisema panapokosekana mzee katika sehemu yoyote ni matatizo.
Tuangazie taarifa nyingine, ni ya mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki Omari Mgumba. Yeye ameitaka serikali kujenga bandari kavu katika mkoa wa Morogoro ambao umepitwa na reli ya kati na ile ya Tazara ili kuondoa msongamano barabarani. Jerome Risasi ameandaa taarifa inayosomwa na Asia Matona.
Benki Kuu ya Dunia imewahi kutoa ripoti juu ya hali ya uchumi wa Tanzania na kutaja umuhimu wa bandari ya Dar es Salaam na kupendekeza mageuzi muhimu katika bandari hiyo ili kuimarisha uchumi. Moja ya mageuzi yanayotakiwa ni kuongeza ufanisi, ikiwemo kujenga kwa wingi bandari, kuboresha reli ya kuchukua mizigo moja kwa moja kutoka bandarini hadi mikoani na nchi jirani. Mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki, Omari Mgumba, anaiona fursa hiyo na kutoa wito kwa serikali kujenga bandari kavu katika mkoa wa Morogoro ambao umepitiwa na reli ya kati na ile ya Tazara ili kuondoa msongamano barabarani.
Tunaweza kutumia reli hizi ili kuingiza mizigo bandarini na kutoa mizigo bandarini kwa kutumia treni badala ya magari, na magari yote yakaishia Morogoro.
Serikali isiwe na kigugumizi katika hili. Wabunge wengi wanahitaji kutatuliwa kero za maji katika maeneo yao. Wakina mama wanapata tabu kubwa ya maji katika maeneo yetu tunakotoka.
Akichangia mjadala wa hali ya uchumi wa taifa kwa mwaka 2015 na mpango wa maendeleo ya taifa kwa mwaka wa fedha 2016-2017, mbunge wa Mbeya Vijijini akagusia bajeti ya kilimo.
Sisi tunaolima kahawa, tunaolima chai, pareto, viazi, tumbaku, bei zetu ni ndogo mno. Bei ya kahawa ya Tanzania Arabica ni karibu nusu ya bei ya kahawa ile ile ya Kenya.
Ni kwa nini?
Kwa sasa na kupeleka jicho lako juu ya anga kumwangazia rafiki yetu Mwewe, kuangalia kile ambacho atakuonyesha leo hii. Ni nini, pengine amepita wapi? Hebu tuungane naye.
Halmashauri ya jiji la Mbeya, Mwewe anawaomba sana sana, chonde chonde, hebu nendeni haraka kwenye stendi kuu ya mabasi mkaone jinsi magari ya watu yanavyoteswa na mahandaki yaliyopo hapo stendi. Ndiyo, nendeni, kwa sababu kukaa maofisini wakati eneo muhimu kama hilo likiwa katika hali mbaya namna hiyo ni aibu kwenu. Hebu tazameni wenyewe hali jinsi ilivyo. Mmeona eh? Hii ndiyo hali halisi ilivyo katika stendi hiyo ambayo ndiyo kioo cha mkoa wa Mbeya kwa wageni wote wanaoingia kutoka mikoa mingine jirani. Anachokumbuka Mwewe, halmashauri ya jiji la Mbeya imepitisha bajeti yake muda mrefu sasa. Mwewe anauliza, bajeti hiyo mmeipanga kufanyia kazi gani? Au bajeti hiyo imeishia mifukoni mwa wajanja wajanja wachache na sio kufanya shughuli za maendeleo? Hebu oneni aibu hii basi. Nendeni haraka basi mkafanya ukarabati wa miundombinu pale stendi Mbeya. Mwewe kazi yake ni kuonyesha na jukumu linabaki kwenu nyie kutekeleza. Na kutoka Mbeya, Mwewe sasa anarejea zake Kiotani. Huyo.
Mwewe baki kiotani humo humo. Baki. Habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.